N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Ba bien-aimés, tulifanya yetu yote tubaite. Hatukubaita juu ya mzaha. Tumedépasser de l'argent pour cette activité. Pas pour des faits politiques, ni pour des causes religieuses, mais pour une seule chose. Tukuambie vitu viwili tu. Ke Mungu anakupenda na Mungu anaweza kusamehe. Tena hatutapitiza na sadaka juu hatukukuya juu ya sadaka. Nataka niseme na nyinyi maneno matatu manne na kishapo tuachane. Ukweli ni huu, ndugu zangu, kaka zangu. Tumewaita juu ya Jean chapitre 3 verset 16. Jean chapitre 3 verset 16 inasema hivi: kwa maana hii Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Inasema kila mtu, awe mbaraga, awe mwizi, awe mvuta bangi, awe mtoshaji wa mimba, awe mtoto né hors mariage, awe kila mtu, awe ADF NALU, awe mtu yoyote, asipotee yake, bali awe na uzima wa milele. Ndugu zangu, kaka zangu, ndani ya Romains chapitre 7 verset 24 inasema hivi: ninajua mazuri, lakini sifanyake mazuri ambayo ninaitaka. Mabaya nisiyoyataka ni yale njo mimi nafanyaka. Ninajua kwamba hakuna hata mtu mmoja atapendaka wamuite mbaraga. Hakuna hata mtu mmoja atapendaka wamuite mlevi. Ukimwambia ni mlevi, atakwambia wewe njoo ulinipa hapo, kwa sababu hafurahie ile jina. Ukiita mtu mbaraga, atakwambia nishakamata mamako au babako, maana hafurahie jina ya umbaraga. Najua mema, lakini sifanyake mema ninayoyataka. Mabaya nisiyoyataka ni yale mimi nayafanya. Katika karne yetu hii upendo haupo tena. Zambi imenyonya walio wengi. Kuna wengi ambao anajua kwamba kuvuta bangi ni vibaya, anajua kwamba washarati ni mbaya, anajua, si kwamba hajui, lakini anajiuliza nifanye nini? Hakuna zambi na makosa yene haisamehe wake. Kuna wengi bashalalana na mambuzi, anawaza hezi samehewa. Kuna wengi wako hapa washakamatana na dada zao wenye walizaliwaka nabo mtumbu moja, anajiuliza ndasamehewaga namna gani? Kuna wengine ambao washakamatana na kuku wako hapa. Kuna wengine ambao ni wa homosexuel wako hapa, na yeye mwenyewe hajielewi, yeye mwenyewe hajipendi, yeye mwenyewe anajichukia. Maana mwizi akiiba pantalo anenda yanika kwabo, na mwingine mwizi anaiba anaenda ivicha. Huyu mwizi wa kwanza atachukia mwizi wa pili, kwa sababu mwizi hapendi mwizi. Hakuna baba mwasharati atapendaka fie wake wa kwanza kwe mwasharati. Hakuna mlevi atapendaka azale mlevi, kwa sababu zambi imefanya watu kuwa watumwa. Zambi inafanya watu kuwa watumwa namna gani? Inamwambia twasha kwirayo netutwalire. Wanatoa mimba, wanakunywa dawa za kulevya, wanakunywa dawa za kuzuia mimba, wanakunywa kila aina ya pombe, na anasema mafu kwetu bashanichukia, babangu ashanichukia, mamangu ashanichukia, na kanisa ishanichukia, bote bashanichukia, mafu ebeba ebeba. Biblia, neno la Mungu inasema hivi, unapendwa sana na Mungu. Huo upendo wa Mungu hauangalie dini ya Kikatoliki wala ya Kisebeka. Hii upendo ya Mungu haiangalie ushafanya mazambi ngapi. Hii upendo ya Mungu Haiangali yake niveau d'étude, haiangali yake wapi ulitokaka, haiangali yake milima na kwenye ulitokaka. Zambi inafanya mtu kuwa vraiment colonisateur. Ndio maana neno la Mungu ndani ya Jean chapitre 10 verset 10 inasema shetani anakuja kwa kuharibu, kwa kubomoa, kwa kuchinja na kwa kuua, lakini Yesu Kristo anakuja ili tupate uzima na tuupate tele. Wewe njo avenir ya jamaa yenu, lakini juu diable inajua ke ukikuwa kutu droit jamaa yenu inakuwa bien, inakutia mu deuxième bureau, inakutia mupombe, inakutia mumandale, inakutia murutuku, juu inaribisha avenir yako. Diable inajua ke Butembo njo kutatokaka salia RDC, lakini inaleta aina yote ya mapombe fagilia Kongo. Nawaambia wanande wenzangu ambao mko hapa, Mungu iko na projet ya mzuri juu ya jeunesse ya Butembo. Hii RDC haitaokolewaka kama Butembo haisimame. Lakini shetani amefanya yake yote. 80% ya jeunesse ni bambaraga, 80% ya jeunesse ni walevi, 80% ya jeunesse biko muma antivaleur. Baneza ingia muma groupe de pression, baneza ingia muma orchestre, baneza ingia mukile, lakini hajue iko kucha wapi. Entre-temps na biko banatuchinja na diable anafurahi kwa sababu destin ya Munande, destin yako wewe peke iko kubwa pour libérer ce pays. Hapa mbele yangu niko na président de la République, hapa mbele yangu niko na premier ministre, lakini diable amefanya yake yote. Wewe première dame de la République akufanye mombaraga wa mubaba wa watu. Na
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
wewe peke haufurahie ile hali, unajichukia sana na unajiuliza ndatoka kae. Alikusomeshaka ICG, alikusomeshaka IAC, nikishakoshi chako cha privé, na babako anajua na mamako anajua, lakini roho yako inachokaka wewe peke. Kile mtu anachokipanda ni kile atakachokivuna. Wengi kati yenu watasemaka ningelijuaka plus tard. Na zambi, wakati ibilisi anakuja kwa kuchinja, kubomoa, mtu anajijua mo star, anajijua mo wa maana sana. Kama mtu anakuwaka star hakufake, kumbe Magufuli angali hai. Kama kuimba sana inachaka mtu akufe, kumbe Ale Moloto angali, kumbe Pepe Kale angali, kumbe Papa Wemba angali. Lakini kitu mwana shangaa, wengi walikataaga Mungu, wa filosofu wakakuwa wa athée. Mwenye alitengeneza Kalashnikov na mwakatengeneza AK-47 alisemaka Dieu n'existe pas. Akakuwa nafukuza wahubiri, akasema tunahubiri juu ya njaa. Akakatala kusema Dieu n'existe pas. Lakini 5 minutes avant sa mort akasema je confesse, je crois qu'il y a un Dieu qui a créé le ciel et la terre. Je me repens d'avoir créé des armes pour tuer les hommes. Pengine wewe umefanya karido, pengine wewe umefanya arme ya kuua jeunesse. Umejenga mabistro, umejenga mabitu mbalimbali, unaua jeunesse, unaua wababa. Jua una hewa. Unaweza samehewa mpendwa kaka na dada. Zambi ikaribisha akili, ikabomoa vichwa vya watu. Ndio maana leo na masomo mtu iko namaliza licence mukichwa na hamuna kitu. Unezienda kukule kuma Mirador, kule kuma ICG, ba patron yote ba mingi ba Butembo ba mabiro biko na bafie. Anasema ule fille ni fleur ya kumeza angu. Amekufanya mowese. Anakunyambiaka gisi anataka, anakuikalia saa anataka, na anakufaaka gisi unataka na gisi anataka, kuliko utumie sexe yako, unatumia kinywa chako. Anakufanya kuwa chombo, hakuheshimu tena, anakuminimize kwa sababu ya pesa, na unakuwa na success, unasema mie mimi natokaka na PDG fulani, mie mimi natokaka na tel, mie mimi natokaka na tel.
Merci juu unatokaka naye, lakini kuko siku atakutokaka juu ulitokaka na yeye. Na anapokutoka anakuachia magonjwa ya kimwili na anakuachia magonjwa ya kiroho, na kesho yako inavutika. Ni 5 minutes de plaisir, 9 mois de grossesse, unaitwa fille mère. Aliyekuita huko sexy anatosha Y, anahitaji sex. Anapopata sex anatosha S, unakuwa X. Ameruine toute ta vie, ameharibu maisha yako yote. Acha nikuambie kaka na dada, Yesu Kristo ambaye ninawaambia leo alikutana na mama mbaraga wa ajabu. Mama mbaraga wa ajabu jinake Maria Magdalena. Naamini à l'heure où je vous parle, chers musiciens, chers frères et sœurs, hakuna Mubutembo mbaraga sa Marie Magdalena. Alikuwa analipa wanaume kumulala, alikuwa analalana mara 7 par jour, na alikuwa na pesa za ajabu. Maria Magdalena mbaraga wa ajabu. Yesu Kristo akatembelea kwa mtu mmoja anaitwa Simon mchawi. Wachawi muko hapa, Yesu anawatembelea, anawapenda sana. Ulishaka chanjia na uko na vitu mkiuno chako, Yesu bado angali anakupenda. Yesu Kristo alienda kwa Simon mchawi, akenda ikala munyumba ya Simon mchawi, akakulia munyumba ya Simon mchawi, na mule mule ambapo Simon mchawi alikuwa, Maria Magdalena mbaraga wa ohe akamkuta mule ndani, akenda chezea kumigulu ya Yesu. Simon mchawi naye akasema, huyu Yesu angelijua gizu ule ni mbaraga, inamaanisha kwamba hata wachawi nabo wanajua bambaraga na bambaraga wanajua wachawi, lakini Yesu Kristo anakupenda na uko mchawi. Maana kama buchawi bunaokoaka watu, kumbe tushakaokolewa na buchawi wa banande. Kumbe ADF NALU haituwake tena na michanjio yetu na mahema zetu na mamila zetu na matribi zetu. Kumbe mahema zote zishakatuokoa. Simon mchawi, Yesu Kristo unaenda fanya kwake nini? Kwa sababu alikia tafuta wachawi, alikuya tafuta wenye biko na dawa ya kutafuta bapendewe na bababa ya watu, alikuya tafuta wenye biko na dawa ya kutumikia yako makazi, alikuya tafuta wenye wanachanjiwa juu ya kusema na mie nikuwe superstar. Na Yesu akawaambia huyu amesamehewa zambi zake. Simon akasamehewa. Marie Magdalena mbaraga wa ngufu akasamehewa. Isitoshe, wakamuletea mumama wa bunyumba mwenye wamenasa na iko na lalana, bakamuleta na iko buchi, bakamutupa mbele yake, bakamuuliza Yesu, iye Musa mwatubwira ati twamahambo mukalini ane musingira no mulume wa bene kumbi twamwita na uwama bwa utichi. Yesu akabaangalia bababa bamama na basika na hilwana, manake lingomba ya kunasa mtu andre guillemets gisi bakikunasa banaandikaka Florase kivodio. Naye mama bakamuona vile, walipomuona vile wakamtupa mahali aliko Bwana wetu Yesu Kristo. Mama anajikosa, mama kajua bananiua, bababa bakalogota majiwe. Mubaba alikuwaka wapi? Lakini balimuacha. Yesu akawaambia, mwenye najua kwamba hana zambi na makosa akwe wa kwanza kumupiga majiwe. Yesu akashuka, akasutama, akaanja andika chini. Sijua alikuwaka naandika nini chini, lakini mie nawaza kama alikuwaka naandika ati anayetubu zambi zake na kuzitambua atasamehewa. Inawezekana Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaandika chini, anasema amini Yesu nawe utaokolewa. Baada ya madakika fulani, Bwana wetu Yesu Kristo akainua kichwa chake, akauliza mwanamke mzinifu akasema, waliokusitaki wako wapi? Yesu Kristo akisha kumuuliza Mama akasema hawako. Kwa nini? Kwa njia baba mpaka mtoto mdogo wote waliisha pale. Dunia inaweza kuhukumu. Mama yako anaweza kuhukumu, baba yako anaweza kuhukumu, shangazi yako anaweza kuhukumu, mjomba wako anaweza kuhukumu. Kila mtu anakukatala mujamaa, juu uko musicien na banakuambia musicien profane, juu uko daser, juu uko tel, juu lizaliaka kwenu, juu lileweyaka kwenu, banakukatala. Kila mtu anakuona mochiwerewere, banakuweka buchi. Jésus Christ akasema, waliokushitaki wako wapi? Akasema siwaone. Yesu akasema, simama zako, zambi zako zimesamehewa, enda usifanye zambi tena. Baba, mama, kaka na dada, ninakusihi tena sana. Ninajua kwamba unajua mazuri, lakini mabaya usiyoyataka unayafanyaka. Unatakaka ukuwe mtu wa maana, lakini hauyakaweza. Siku moya baba mmoja akafanya juu chini, akatia munyumba yake cercueil. Akasema mupite kila mtu aone mwenye alikufa mbele tumzike. Hatutaita majirani, nyie peke mjionee mwenye alikufa. Wakaanja zunguruka ku cercueil, Paluku anaangalia, anapita, anasimama pale. Mwingine anapita, anasimama pale. Baba alikuwa amefanya nini? Hapa kwenye kichwa inakuwaka ku cercueil, alikuwa alishatia ho miroir. Na ile miroir unapoangalia hivi mu cercueil unaona sura yako. Akawaambia wote wakishapita, akauliza Paluku, uliona nani? Ati nilijiona. Akauliza Kaindo, uliona nani? Ati nilijiona. Akauliza wote 10, akawaambia uliona nani? Ati nilijiona. Ati sasa vile tu njoo uko. Zambi ilishaka kuua na inabakia kidogo uzikiwe. Lakini mie sitaweza kukufufua kukutosha mu cercueil. Mi najua unalewaka, unaziniki, ushakafanya vya mubaya ka. Ushaka bebea pa mamimba na batoto wiko pale. Ushaka kunywa madawa za kuzuia mimba uko pale. Ati huko mu cercueil inabakia kidogo tukuzike. Ati sasa mwenye anawezaka kutosha mtu mwile cercueil ya kifo, kifo cha kimwili na cha kiroho, jinake Yesu Kristo. Ukisikia sauti yake anakuita, anasema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mnajua gizi murombe ni muzigo, mnajua gizi bumbaraka ni muzigo, mnajua gizi roho mbaya ni muzigo, mnajua gizi kutokusamehe ni muzigo, mnajua gizi pornografi ni muzigo. Ati mutoke mubile musikie hii sauti. Pardon, musipige mikono munisikize. Pardon. Akasema munaweza toka mwile cercueil na unasikia ile sauti na wewe unafufuka usizikiwe tena. Akabambia chambre yako we mwenye yakaokoka, we mwenye yakazaliwa mara ya pili ni morgue. Watoto wakajichukia. Akawapatia mfano ya pili. Akasema mkuye hapa. Acha niite watu ine. Mkuye hapa watoto ine. Baba kawaambia hivi. Akasema wapendwa watoto zangu, ndugu zangu, kwa sababu jamaa yetu tuko badogo. Wengine balikufaka mupombe, wengine balikufaka mubwasharati. Ati watoto wangu badi tuko badogo, wengine bashachinjiwa wicha, wengine bashakufa. Tuko badogo badi. Akasema hivi, ati mnaona huyu wa mbele yangu, ati huyu wa mbele yangu ni dunia. Ati mudunia muko vya mzuri sana. Ati dunia inanibebaka kwenye nataka. Inaweza nipeleka mu malojema, inanipeleka kote kwenye mimi nataka. Succès yote mimi nezikula mu makartier na maaveni za Butembo. Succès inakuwa pale. Ati hii ya nyuma yangu ni barafiki. Ati barafiki ba mingi banatukokotaka, banatupeleka mu binye hatukuwaziaka. We mwenye ulikuwa na kastoki yako mu matokeo kanaishililia. We mwenye ulikuwa kanapokea franga zinaishaka mu mfuko, haujue zilienda wapi. Ati barafiki sa uko na pesa, uko prezi, uko baby. Ati marafiki wote wanakuwaka kwenye uko saa uko muhopitali. Ati lakini ukigonjwa midomo ikikwako vidonda, hautapataka tirlanga, hautapataka bisu. Ati batakwambiaka tutakia kuona, lakini wanakusahau. Njoo dunia. Akasema mnaona Ati mkono yangu ya droite, ati njoo mie mzazi yenu. Ati wakati dunia na bakokota na barafiki bana bakokota, ati na mie mzazi yako mimi napenda nikukokote. Juu na mie mimi nakupenda, nilikuzalaka mie mamako nikakubeba nefu mwa mtumbu yangu. Akaambia ati na hii kote njo ina represente ye Mungu. Ati andreta na Mungu naye juu njo mwenye alikuumbaka na iko na kukokota na anakuhitaji na anakutafuta. Ati sasa uone dunia inakutafuta, barafiki wanakutafuta, sie wazazi tunakutafuta na Mungu anakutafuta. Ati sasa nani njo mwenye atakuokoa pale? Ati utajiokoa pale ae? Utatoka pale namuna gani? Weye uko na bababa banakulipia masomo ICG na ICAB. Weye unakulaka zaburu, unavalaka kumanguo bien, hauna probleme, ukipenda IST watakupa. Pengine hata wewe uko mkara, we nju unatafutiaka ba patron ba Butembo basika banakulipa juu ya ile. Pengine uko taximan, we nju unabebaka babibi ya watu kubapeleka kuma logement kule kuma kwenye unajua. Ati mtaishiki ile maisha mpaka siku gani watoto wangu? Ati mshaka pata franga lakini zishaka bafalia nini? Ati tamie si dunia na bapatiaka mefungo. Ati munamaliza mfungo unaenda lala. Ati si mshaka lalana na basika beusi, banene, bekunda, bembamba, bakila aina. Ati sasa mshaka pata nini? Njoo akasema muniambie kama nani njoo anaweza fungula mtu wa hivi. Sasa nani njoo ataniokoa hapa? Baba akawaambia hivi, akasema mtoto wangu, ukiona balevi ba mingi rangi na shanjaka juu ya pombe, macho mekundu inaharibika, mtu anaonekana kama ni star lakini kweshi na haexiste kudunia. Na dunia ya leo inakupendaka saa ungali ya bonne santé, lakini saa unagonjwa, wale bambaraga ba mchetawete, wale bakule bichai wanakuambia huko imbwa, balikuwa na kuita sheri, watatosha r, unakuwa shie. Ati mtoto wewe njo utadeside kama utafanya nini. Aloro akasema dunia niache, dunia niache. Dani juna represente dunia niache. Rafiki ni kamati. Dunia inaniacha, rudia dunia. Uende kabisa udunia. Lakini pandake dunia imeniacha, Biblia inasema marafiki wabaya wanaharibu tabia. Mtoto wetu walikulalaka mara ya kwanza ni juu walikuambiaka regle yako inalumaka, ukilalana haitaluma tena. Ni juu mtu sana jaribishaka hapendake wewe ukue bien. Kila mlozi anapendaka watu yote bakue balozi. Kila mwizi anapendaka wote bakue saa yeye. Ndio maana ukiona balevi habapatianake franga. Unaweza kuwa rafiki wa balevi, unakosa kwako chakula, lakini mlevi anakuuzia. Ukimwambia zile zeungelinuzi yako dozi nipatie kwa tani ndu za mfungo ya sombe, anakuambia haviwezekane unywe ukewa bwerinywa ewa ewao. Na watu wametudanganya kusema kuwa rafiki wa walevi kwa sababu wanapendana, wanapatianaka kamego. Ndiyo, lakini ni upendo wa mauaji, ni upendo wa kifo. Na sasa kwa sababu marafiki wabaya wanaharibu tabia, anasema hivi, nikibakia na marafiki tu, nikibakia na marafiki tu, dunia itarudia, dunia itarudia. Unaona fie rafiki yako bashamuzia bodaboda, iko na vala naye kumanguo za bie, iko na telefone ya bie, iPhone ya bie kabisa, Android ya kweli. Me unaona maisha ya babake yatafutana. Mefia anatokaka hii nguo anavala hii, anavala hii, anavala hii, anashanja kagisi anataka. Na unakuta ke mtoto alishaka kuwa kweli kweli mtoto wa haki, lakini roho yake ninajua gisi analalanaka na baba mkubwa kwa baba yake. Hakuna laana ya sawa ile mu maisha, mdogo wangu mwenye uko hapa. Dunia inaweza kubeba, inakuambia njoo success. Antuka unavuma sana na kila mtu anakuitika. Wadada muko maua, unaweza angara kwa dakika chache, lakini sie bababa gisi unatuona tuko mikrobe mu maisha yenu. Na sasa akasema dunia na we niache, dunia niache, enda zako dunia, ni decision yako.
Ata pasteur na haintervenir, ata padiri na haintervenir, ni decision yako. Baada ya hapo akasema, si mnaona unanja kuwa libre. Eske ungali nalala tena na murombe? Eske ungali na probleme ya bangi na tumbako? Eske ungali na probleme ya pornografie? Ushakalala mara ngapi? Ushaka jimasturbe mara ngapi? Ushakalalana mu maposition ngapi? Na kinywa yako ushaka meza spermatozoide ya bangapi? Ishaka kufalia nini? Akasema hivi, akasema mie njo mzazi yako nikamate mkono mzuri. Ati Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako, ndiko utaishi siku nyingi katika dunia. Ati hata ucheze uringe, usikie ndule ya kila aina, ufurahi na ushibe, aseme mwisho yako mtoto wangu utaendaka mbele ya kiti cha hukumu. Ati nikamate mzuri kumkono mie mzazi yako, maana nasema heshimu baba yako na mama yako, ndiko siku zako zitaongezeka. Tena kaongeza, anaye laani au haheshimu wazazi wake afe kufa, manake akufe dunia na akufe milele zote. Akasema jume nishika kumkono, shika pia Mungu vizuri kumkono. Ukishikamana na Mungu, unashikamana na mzazi, utakuwa huru, utakuwa libre, murombe itaisha, hautakuwa na chaka cha basika. Iko na faida gani bamizisie yote baniimbe mie leo? Iko na faida gani kanisa inikubali Mungu na hanikubali? Ina faida gani nikuwe star wa ajabu? Akawaambia mwisho hii watoto wangu, ati baba mumoya alienda mupori kwenda winda nyama, akaenda mupori na pori walikuwa wanawinda matembo, wanatabua shimo, wanaweka miti, wanatia ndani mayani, yulu mayani, juu tembo ipite iwaze ni barabara itumbukie ndani. Akasema vivyo ndivyo dunia ya leo. Dunia ya leo ili wakuwinde hautajuaka njia gani unayoitembelea. Akasema kunaonekana njia iko bora machoni pa mtu, nzuri kabisa, na kila mtu anajigamba anasema mie niko pomba, je suis belle, hakuna mwanezi sema mbele yangu. Akasema bakachimbula shimo. Njo siku moya muwindaji iko naenda kuliko aangalie tembo ndani, naye hakujuaka kwamba shimo iko pale, akatumbukia ndani, shimo mrefu sana. Akaanja lalamika, nani aniokoe? Nani aniokoe? Nani aniokoe? Kwa bahati akasikia migulu iko nakuya pa mupori, akasema basi mimi nakufia humu, juu Mwenyezi mtego anakuya. Akumbe alikuwa ni mtu. Akanja lalamika mle mshimo, niko mutu siko tembo, niko mutu siko tembo. Na Biblia inasema wote walio katika zambi ni manyama, so des hommes animaux. Na yeye akanja lalamika, siko nyama niko mutu, kwa sababu alijua kwamba muile shimo munakuwaka manyama. Gisi na weye unajua kwamba uko mutu hauko nyama, lakini hauyakapenda kutoka mubunyama. Akamwambia gisi uko mutu, mimi nakusaidia nikutoshe. Akasogesha majani, akamtupia kamba aikamate amkokote. Lakini mwenye iko mshimo akamwambia ndugu yake akasema, pardon, nimeona ya maana nikuwe na souvenir, nisitoke mwishimo bila souvenir. Urudie kwangu kunyumba, wende ambia madame anikamatie jogo ile ya kabambi aichinje, ndaikulia mwishimo. Santa maliza ikula njo mimi natoka amo. Ati hapana, fanya utoke amo, tutenda ikula pamoya, uelezee madame. Atitaye mie njo mimi nakuambia nikulie kuku wangu humu, juu nisitoke humu bila souvenir. Na njo maana leo kuko badada wanasemaka jikazi, usiachake ule bwana kama hayakuuzia parcel. Anakazana akasema sawa, mimi narudia viakarudia, anarudia kwa mere, anaenda kuta mere haiko, anazunguruka kwa jirani, anaenda mkuta mkatre parcel kusha kuwa day. Akaambia mere aseme, mere, nimekuta bwanako iko mpori, ashangukia mshimo, ameniambia muko na jogo Yenye umchinjie aikulie mshimo, njoo ikue kumbukumbu ya gisi alianguka kataka kufa. Mary akasema sasa jogoo sasa tutikamata wapi? Hatujue kuonyesha tembelea. Wakazunguruka wakapata kuku kwa bahati, wakaikimbia ile masaha siziko naenda. Si baba iko mpori mshimo, si haiko nyama ye vile, lakini hakili yake si ni abunyama. Gisi na wewe uko naniona mopumbafu, sasa mimi nakuambia hii maneno. Uko naona kama ni blague yenye tulifanya hapa. Uko naona kama tuko wewerewere, hatutafute mavua wala kubafanya mabahorowe. Vile njona yakafanya, wakachinja kuku, pandake biko na chinja kuku, hewa inaribika mwanga, upepo ya ajabu ikaanja, upepo ya ajabu ikaanja, pandake upepo ilikuiko inaanja, mvua ikakuya, miti inaanja kuanguka, inaanja angukia mshimo, anaanja wika, nani anisaidie? Hakuna mwaye, bugali habuyaivya. Ulingoya bakuletee kuku, ulingoya bakuletee chakula, na kweli mvua ikanyesha, miti ikamwangukia, akakufia mshimo. Mshahara wa zambi ni mauti, lakini zawadi anayoitoa Baba ni ya bure na ni uzima wa milele. Alitaka kutosha mshimo bure, lakini ukasema pardon, ningali jeune, niache nivunje mfupa. Nimalize kukuambia hivi, eske uko parmi benye ushaka waza hawezi samehewa? Eske uko parmi benye zambi shaka shikilia, haujipendi hata, haupendi uzalake na mtoto wa saa weye, haupendi hata uishi ile maisha? Sitakukaza. Mimi nakusiplie tu kusema dada, haiombe kusamehewa ambutalipa makuta wala franga. Kutoka mubifungo vya jamaa yenu haiombe franga. Kusamehewa haiombe uzunguruke kubote vya ulilalanaka nabo juba kusamehe. Kusamehewa haiombe kusema uanje uzime ile matatuaje. Kusamehewa ni kuitika weye peke utinamie leo ni kwe wako watu. Badi kuokoka haiko bupovre. Mie siko pauvre, nishaka okolewa. Kuokolewa haiturendre tusikue bastar. Kuokolewa ni neema. Unaweza samehewa hata kama ushakalalana na mbuzi la pe, kila aina ya zambi. Ninawaambia kweli. Ushaka kamatiana mukinywa, ushaka tosha mimba mara moja mara mbili, ushaka kunywa madawa za aina yake, unaweza samehewa. Mungu anakupenda sana. Hauko kriminele sawa na Barabasi. Yeye alikuwa kriminele kuweye. Hauna roho mubaya sa Moize ye Musa. Ye alipigaka mtu kichwa akakufa akamuzika bila serikali ye peke. We hauyafanya vya vile. Unaweza samehewa. Eske kuko mtu ndani yangu ninajua jambo moja. Siseme ufanye blague. Mimi nasema na mtu huyu moya. Mungu hakuniambia ati watakuwa wengi leo. Aliniambia ni watu wachache sana wenye aliacha hii mkutano ikue. Nous avons beaucoup dépassé de l'argent parce que âme iko très chère. Narejea, âme iko très chère. Na njoo juu ya ile âme yako, nafsi yako njoo iliacha tunakuwa hapa. Eske unaweza itika nikuombee? Musincérité du cœur, hapana ya pombe yenye bien aimé, si abahubiri dini, mimi nakuhubiri rehema za Mungu. Mungu anaweza kusamehe na huko mubukatoliki, Mungu anaweza kusamehe nuko busebeka nuko busepaka. Pengine wewe haujali tena chisomo, Uko mubi yako kabisa. Unasemaka bon, ebeba ebeba. Uko desi na sie ba pasteur. Ju kuko benye unalewaka nabo, kuko na ba pasteur na ba bengine banakudragaka dada. Unabajua na unasema chisomo ni bure. Ushakenda kuma ministeri banakuomba na franga juu ufunguliwe, juu vile vifungo vya vinakufungaka visitoke. Wewe banakujua mu makaraoke zote, banakujua kuma logement zote. Ninaongea na dada iko hapa ambaye banakukamatiaka mkinywa. Dieu t'aime. Dieu t'aime. Hii ni aventure inafanyika leo, mais l'aventure avec Dieu inaproduira kama bon fruit. C'est pas du hasard ba frère. Hamuko ba mubaya, hapana. Muko batu ba maana. Vous êtes des bons hommes et de bonnes personnes. Musione kama muko babaya, hapana. Hatufanyi hasard.
Hatubapinire, hapana. Nataka nyinyi wote wapendwa, jiangalie wewe peke. Eske ile maisha unaipenda? Uko taximan, kama hauyamaliza makuta mumufuko na hauyakuwa stable.
Duniani na sikujua Mungu, nilifata tamaa zangu sawa na mapendo yangu, ila Bwana aliponiita nikamugeukia, kanifundisha ukweli, sasa nina raha moyoni mwangu. Oh, aliniokoa, alinitosha mbali, mimi namushukuru.
Sijui niseme,
Na sasa nina furahi nikiwa na tumaini linaloniangazia, nalo tumaini langu linalonielewesha,
urithi wangu
linalonielewesha urithi wangu ni mbinguni.
linalonielewesha urithi wangu ni
Huyu Yesu aliniokoa,
alinitosha
ndiyo maana namushukuru.
sijui niseme,
Na sasa nina furahi nikiwa na tumaini linaloniangazia, nalo tumaini langu linalonielewesha
urithi wangu ni
linalonielewesha urithi wangu ni mbinguni, sio mambo ya dunia hii.
urithi wangu.
Kama una imani, imba pamoja nami. Oh, aliniokoa, alinitosha mbali, mimi namushukuru. Na sasa nafurahi nikiwa na tumaini linaloniangazia, nalo tumaini langu linalonielewesha urithi wangu, linalonielewesha. Oh, kweli mimi aliniokoa, sijui nimupe nini, ndiyo maana nashuhudia makuu yake maishani mwangu. Sijui nimulipe nini mimi. Oh, Baba yangu Yesu Kristo, linalonielewesha urithi wangu ni mbinguni, nielewesha urithi ni mbinguni.
Sikia bien aimé dans le Seigneur, wewe ukisimama na wewe ukijiunga na wapendwa hapa mbele, kabla niwaombee. Pardon, jireconnaître. Biblia inasema ukireconnaître kwamba wewe ni mwenye dhambi utasamehewa sa condition. Mwabudu pale pa Golgotha. Unaweza jiunga na wapendwa. Usijionee, haiko théâtre tunafanya. Jiombee babangu, jiombee dadangu. Jua nini ile maisha unaishi.
Ce n'est pas ça ta vie. Hauko na vivre ta vie. Maisha yako haiko ile. We njoo umérite kukuwa deuxième bureau. We njoo umérite kukuwa mlozi na mkanibal. We njoo umérite kukuwa msharati. Hapana. We njoo umérite pombe. Hapana. We njoo ukweze kuwa rafiki wa bangi.
Pale pa Goligota, pale pa Goligota, ni pale damu ya Yesu ilimwagika,
Yetu
ni pale damu ya Yesu ilimwagika. Oh, pale pa Goligota, pale pa Goligota,
pale damu ya Yesu ilimwangika ili usamehewe.
ni pale damu ya Yesu ilimwagika,
Hata unauzishaka rutuku, hata uko troisième, quatrième bureau, damu ilimwangikaka gratuitement.
ni pale damu ya Yesu ili sema pale pa Goligota, mimi nimepata kupona pale, sema ni pale, hey, ni pale, oh, ni pale, ni pale, sema tena pale pa Goligota, mimi nimepata kupona. Oh, amechukua dhambi zangu. Hey, sema ni pale, ni pale, mimi nimepata kupona. Hey, nimepata kupona.
Unaweza samehewa. Wote simameni, orumia walio hapa mbele.
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.